Hali gani mtazamaji wa Sauti Digital, karibu sana tuangazie habari za michezo za kimataifa zilizojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano tarehe 26 mwaka 2024. Na tunaanzia katika bara la Afrika. Kwa mujibu wa Africa Transfer Market, Richmond Lamptey amesaini mkataba wa miaka miwili ya kuwatumikia APR ya Rwanda. Mchezaji huyo raia wa Ghana amejiunga na timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya Rwanda mara baada ya kuachana na Asante Kotoko ya Ghana. Lamptey msimu uliopita amefanikiwa kucheza michezo 17 ya ligi kuu ya Ghana akiwa na Kotoko na kufanikiwa kutoa pasi 5 za usaidizi wa mabao, huku akifanikiwa kuchukua taji la ligi kuu msimu wa mwaka 2021-2022 akiwa na miamba hiyo ya Kumas. Kiungo wa zamani wa Orlando Pirates ya Afrika Kusini Thabang Maluleke amejiunga na klabu ya Sekhukhune United ya Afrika Kusini. Morane mwenye umri wa miaka 34 alikuwa mmoja kati ya wachezaji wa timu ya taifa ya Afrika Kusini waliosaidia timu hiyo kutoa nafasi ya tatu kwenye mashindano ya AFCON yaliyofanyika nchini Ivory Coast. Klabu ya soka ya CR Belouizdad ya Algeria imetuma ofa rasmi kwa mshambuliaji wa Al Wakrah Mohamed Benyotwa ili kukitumikia kikosi hicho. Benyotwa anatarajiwa kuikacha miamba hiyo msimu huu baada ya mkataba wake kuisha. Kwa mujibu wa Transfer Market, thamani yake inatajwa kuwa ni paundi 350,000. Mchezaji huyo anaondoka katika timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya Qatar. Kwa msimu uliopita amefanikiwa kucheza michezo 22 na kufunga mabao 16 huku akitoa pasi moja ya usaidizi wa bao. Na sasa tuchupe mipaka mpaka katika bara la Ulaya. Klabu ya soka ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani tayari wamewasilisha kiasi cha paundi milioni 45 kwa mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa Michael Olise. Bodi ya usajili ya Bayern kutoka Ujerumani tayari wamewasiliana na viongozi wa Crystal Palace juu ya hatua hiyo. Bayern Munich wamempa mkataba wa miaka 6 mpaka mwaka 2029 na siku chache zijazo atafanywa vipimo kabla ya kusaini ili kutumikia Bavarian kwa misimu ijao. Olise, mzaliwa wa Hammersmith huko London nchini Uingereza, mwenye asili ya Ufaransa, Uingereza na Nigeria, kwa msimu uliopita akiwa na Palace amecheza michezo 19 ya ligi kuu ya Uingereza na kufanikiwa kufunga mabao 10 na kutoa pasi 6 za usaidizi wa mabao. Timu ya soka ya wanawake ya Manchester United imepanga kuishangaza timu ya soka ya Manchester City juu ya uhamisho wa winga wao Shaw Kelly mwenye umri wa miaka 26. Mkataba wa Kelly na City unatamatika Septemba 21 mwaka huu na tayari City wamepambana kumbakiza mchezaji huyo raia wa Uingereza aliyetoa taji la Euro mwaka 2022 akiwa na Simba hao wa kike. Kelly msimu uliopita amefanikiwa kufunga mabao 8 kwenye mechi 30 alizocheza akiwa na jezi ya The Citizen na kuisaidia klabu hiyo kumaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya wanawake nchini Uingereza MSL nyuma ya timu ya soka ya wanawake ya Chelsea. Kelly alijiunga na City akitokea Everton msimu wa mwaka 2020-2021. Mpaka sasa amefanikiwa kucheza mechi 69 za ligi kuu ya wanawake na kufanikiwa kushinda mabao 21 huku akitoa pasi usaidizi wa mabao 29. Katika michuano Ulaya na hatua kutafuta tiketi ya kufuzu klabu bingwa barani humu, amecheza jumla ya michezo 8 na kufanikiwa kutoa pasi 4 za mabao. Katika michuano ya FA amefanikiwa kucheza michezo 23 na kufunga mabao 10 huku akitoa pasi 6 za usaidizi wa mabao. Mlinzi wa kati wa timu ya taifa Slovakia na klabu ya Paris Saint-Germain Milan Skriniar amesema kuwa uongozi wa klabu hiyo umemtaka kuondoka klabuni hapo kutokana na mwalimu wa timu hiyo Luis Enrique kutomhitaji mchezaji huyo. Skriniar amekuwa akikumbwa na majeraha ya mara kwa mara tangu atue klabuni hapo akitokea kwa mabingwa ligi kuu ya Italia Serie A klabu ya Inter Milani. Akizungumza na chombo cha habari cha L'Equipe, Milan amesema kuwa anatamani kusalia klabuni hapo ingawa viongozi wa klabu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya Ufaransa kutotaka kuendelea na nahodha huyo wa Slovakia. Milan, mshindi wa ligi kuu ya Ufaransa na kombe la Ufaransa msimu uliopita akiwa na PSG, amefanikiwa kucheza michezo 32 na kufanikiwa kufunga bao moja pekee huku akicheza dakika 2429 na mkataba wake na miamba hiyo umesalia miaka 4. Na kwa kumalizia taarifa zetu kwa siku ya leo, tuangazie mchezo wa masumbwi. Bondia wa kimataifa Ukraine Alexander Usyk amebainisha kuwa yupo tayari kuachia mkanda wake wa IBF kuelekea pambano la Anthony Joshua na Daniel Dubois ambaye alikuwa mpinzani wa lazima wa Tyson Fury aliyepigwa na Usyk mwezi uliopita kwa alama. Joshua, raia wa Uingereza, anatarajiwa kupanda ulingoni Septemba 21 katika ukumbi wa Wembley uliopo London nchini Uingereza kukipiga na Daniel Dubois, raia wa Uingereza. Dubois aliyepoteza mkanda wa IBF kwa Usyk mwaka uliopita anatarajiwa kuzichapa na Joshua Alipoteza mapambano mawili dhidi ya Usyk. Tayari Usyk ameshasaini pambano la marejeano dhidi ya Fury litakalopigwa mwezi Disemba mwaka huu, na Fury anataja kuwa kama pambano la kisasi kwake. Dubois anayepigana kwa mtindo wa Orthodox ameshacheza mapambano 23 akishinda mapambano 21 huku 20 yakiwa kwa KO. Amepoteza mapambano mawili tu na yote yakiwa kwa KO. Bondia huyo alianza mapambano yake ya kiushindani Aprili 8 mwaka 2017, amepoteza dhidi ya Joe Joyce wa Uingereza na Alexander Usyk wa Ukraine. Godzilla Anthony Oluwafemi Olaseni Joshua mwenye umri wa miaka 34 anayepigana kwa mtindo wa Orthodox anaingia katika pambano hilo akiwa tayari ameshuka ulingoni mara 31 akishinda mapambano 28 huku KO ikiwa 25 na amepoteza mapambano matatu na KO ikiwa ni moja pekee. Na huo ndio mwisho wa mkusanyiko wa habari za michezo za kimataifa kwa siku ya leo. Nakwambia tusisite kuangalia michezo ya mwisho hatua ya makundi kwenye michuano ya Euro ambayo inapigwa kwa siku ya leo nchini Ujerumani, na ikimalizika tutafahamu timu gani itamenyana na nani katika hatua ya 16 bora. Hivyo sio siku ya kukosa leo kutazama michezo hiyo. Mimi ni Ibrahim Ali wa Sauti Digital, uwe na siku njema, tukutane hapo kesho kwa majaliwa ya Mungu.